Majina yangu ni Wakili Edwin Mgambila, mkurugenzi wa shirika la Tanzania Relief Initiatives na mkurugenzi pia wa mtandao wa kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu nchini, maarufu unafahamika kwa jina la Tanzania Network Against Human Trafficking ama TANAHUT. Mtandao wa kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu ni mtandao wa mashirika mama, mashirika 105 mpaka sasa tunavyozungumza, ambayo yamejipambanua katika kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu katika maeneo mbalimbali. Kuna mashirika ambayo yanatoa elimu kwa umma, kwa maana ya kwamba yanafanya intervention, yanafanya prevention na interception. Kuna mashirika yanayotoa huduma kwa wahanga wa usafirishaji haramu wa binadamu kwa maana ya protection of victims. Kuna mashirika yanayotoa msaada wa kisheria na kufanya prosecutions mahakamani kwa maana ya prosecution, hiyo ni ya tatu. Na msingi mkubwa wa uanzishaji wa huu mtandao ni kuyaleta mashirika yote wadau wa kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu kwa pamoja, ili kuweze kuwa na jitihada na juhudi za pamoja za kupambana na hiyo mitandao ya wasafirishaji haramu wa binadamu. Ni mtandao ambao umeanza mwaka 2023. Kwa hiyo kufikia mwezi wa saba mwaka huu, mtandao huu ulikuwa tayari umetimiza miaka miwili, kwa sababu umeanza 2023 mwezi wa tatu. Mtandao huu kwa sasa uko Tanzania bara na una wanachama kutoka Zanzibar. Kwa hiyo kabla mwaka huu haujaisha utakuwa pia unahusika Zanzibar. Unajua, kwa mujibu wa sheria zinazo govern asasi za kiraia, asasi za kiraia sio jambo la kimuungano na sheria ya NGO sio ya sheria ya kimuungano. Kwa hiyo ili operate Zanzibar lazima isajiliwe kama taasisi nyingine tofauti. Ikishasajiliwa kule Zanzibar ndio ina operate. Huu mtandao kwa sasa uko Tanzania, kama nilivyosema, bado ni mchanga, una miaka miwili, lakini matazamio ya muda mrefu ni kufanya kuwa mtandao wa Kiafrika, tunaita Pan Africanist Organization, ambao na jitihada ambazo zimeshafanyika mpaka sasa, tunashirikiana na mitandao yenye mlengo huo kutoka Afrika Mashariki, kutoka Afrika na duniani kote, na tunaona namna wanavyohamasika watu wa duniani kwingine wanavyohamasika kuwa na mtandao wa aina yetu. Kwa hiyo tunafikiria kupanua wigo wa mtandao huu, kwa sababu ukiangalia uhalifu wa usafirishaji haramu wa binadamu ni uhalifu unaovuka mipaka, haujui mipaka kabisa, kama ilivyo uhalifu wa kupangwa mwingine wowote kama madawa ya kulevya au usafirishaji wa silaha, na huu ndio ulivyo. Hivyo ili kupambana lazima tuwe na mshikamano baina ya mataifa ya Afrika Mashariki, mataifa ya Afrika na duniani kote. Ukiangalia takwimu za kimataifa, Tanzania tu sio chanzo, lakini pia ni mapitio. Tanzania imekuwa ni chanzo cha wahanga, imekuwa ni mapitio ya wahanga na imekuwa ni mkondo wa wahanga wa usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa kama wasafirishaji haramu wanasafirisha victims kutoka Tanzania, wanawapitisha Tanzania, wanawapeleka South Africa, wanawapeleka Oman, wanawapeleka Thailand, wanawapeleka India. Maana yake ili uweze kupambana na biashara hiyo unatakiwa kushirikiana na Thailand, ushirikiane na India, wengine wanapelekwa Nairobi, ushirikiane na Kenya, ushirikiane na Uganda, ushirikiane na mataifa yote ambayo yanachangia pakubwa kwenye ule mnyororo wa usafirishaji haramu wa binadamu. Nchi nyingi ni mapitio, hata Kenya ni mapitio, Uganda ni mapitio. Ukiangalia ripoti ya serikali ya Marekani mwaka 2024, ukiangalia ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa UNODC, mashirika mengi, mataifa mengi ni vyanzo, ni mapitio na ni mikondo. Tanzania imeendelea kuwa chanzo na imeendelea kuwa mapitio kwa sababu ni kiunganishi cha mataifa mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia kwa ukanda wa Afrika Mashariki tunapakana karibia na kila nchi. Tunapakana na Rwanda, tunapakana na Burundi, tunapakana na Kenya kutoka kaskazini magharibi, tunapakana na Zambia na Msumbiji kutoka kusini mashariki na magharibi, tunapakana na Malawi, tunapakana na Msumbiji na visiwa vya Comoros na Ushelisheli.
Kwa hiyo Tanzania imezungukwa na mataifa mbalimbali. Ili usitoke katika taifa moja kwenda taifa lingine, wakati mwingine unakuta kwamba kupita katika mipaka Tanzania ni inevitable. Lakini jambo lingine ni mipaka ambayo inavuja, tunasema porous borders. Tuna mipaka mingi iliyo rasmi na isiyo rasmi ambayo inawaruhusu kwa urahisi wasafirishaji haramu wa binadamu kupitisha wahanga na kuwapeleka mataifa mengine au kuwaingiza au kuwatoa mataifa mengine kuwaleta Tanzania. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu. Umeuliza swali zuri sana kwa sababu mara nyingi tukizungumziaga usafirishaji haramu wa binadamu unakuta watu wanarifaa wale wa Somalia wanaoingia nchini wanakamatwa, wale wa Ethiopia, wale wa Burundi. Kwa kunakuwa kuna mkanganyiko hasa kati ya usafirishaji haramu wa binadamu na magendo ya binadamu, si ndio? Sasa kuna tofauti nyembamba kati ya usafirishaji na magendo ya binadamu. Kwanza kabisa, tofauti namba moja ni hiari ama consent. Sawa. Kwenye magendo ya binadamu kunakuwa kuna hiari ya watu wawili, kunakuwa kuna kama kamkataba kati ya pande mbili. Na kuingia kwenye makubaliano, mimi na wewe nakwambia Mihambo, mimi nataka kwenda Afrika Kusini, unanisaidiaje? Sina vibali, sina nini. Unaniambia utalipa $10,000, mimi nitajua nitakupitisha wapi. Kama unavyofanya magendo ya mizigo, magendo ya mazao kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Wewe unatafuta lori lako, unajaza magodoro juu, huyu yule mtu unamweka chini ya yale magodoro, unamwambia tutapita Tanzania kwa sababu Tanzania kuna upenyo. Unapita Tanzania unaitafuta Afrika Kusini. Ukifika pale mpakani ukikamatwa, kamatwa sasa, ile ni magendo ya binadamu. Kwa hiyo wewe na yule uliokuwa umempakia wote sheria inawaadhibu kwa mujibu wa kifungu cha 45 na 46 cha sheria ya uhamiaji ya mwaka 95. Wewe uliokuwa unasafirishwa utahukumiwa miaka 2 jela au kulipa faini ya 500,000. Wewe uliokuwa unampitisha kimagendo utawajibika kutumikia miaka 20 jela au milioni 20 za Kitanzania. Umeona hiyo? Lakini kwenye usafirishaji haramu wa binadamu hakuna consent, hakuna maridhiano. Hata kama niliridhia unisafirishe, hiyo haitakuwa defense kisheria kwako wewe ulionisafirisha, kwa sababu mbinu zinazotumika kumsafirisha yule mtu ili kwenda kumnyonya ni mbinu za kilaghai. Lakini tofauti nyingine ni mahusiano kati ya wale watu wawili. Kwenye magendo ya binadamu, kama nilivyotolea mfano wa kwanza, utakavyonivusha Tanzania ukanifikisha Afrika Kusini, mahusiano yangu mimi na wewe yanaishia pale. Wewe unarudi zako kwenu na mimi naendelea na safari zangu Afrika Kusini. Lakini kwenye usafirishaji haramu wa binadamu mahusiano yanaendelea kwa sababu lengo ni kukunyonya. Ukinitoa Tanzania ukanileta mpaka Oman, labda unataka kunitumikisha kwenye kazi za ndani, au unataka kunitoa figo, au unataka kunitumikisha kwenye kazi za ombaomba na kadhalika. Kwa hiyo ule uhusiano unaendelea, unamnyonya yule mtu to the maximum. Namba ya tatu, kuna kitu tunaita transnationality, kuvuka mipaka. Kwenye magendo ya binadamu au hayo makosa ya uhamiaji ni lazima involve kuvuka mpaka mmoja kuingia kwenye mpaka mwingine. Kama ni Tanzania umemsafisha mtu kimagendo, ukikamatwa, maanake wewe umetoka Ethiopia, upo kiharamu ndani ya mipaka ya nchi, umeona, unaelekea Afrika Kusini. Lakini kwenye usafirishaji haramu wa binadamu inaweza ikawa ni ndani ama nje ya mipaka ya nchi, vyote vinawezekana.